Mtu anashauriwa vipi kwa wenyewe wataalamu wa masuala ya fedha anapokwenda labda kuchukua mkopo? Kwanza ni kwamba anatakiwa ajue ile fedha anakwenda kuchukua kwa ajili gani, kwa sababu kuna wengine pia wanaokwenda kuchukua fedha anayo sasa milioni 20 hii ndo anaanza kupiga mahesabu kwamba hii niifanyie hiki. Hiyo ni sahihi kweli?
Katika mikopo ni muhimu kwanza kujua unaenda kuchukua pesa wapi, kwa sababu mind you, taasisi mbalimbali za kukopesha zinakuwa zinatoa riba za rate tofauti. Unaweza ukaenda sehemu ukaambiwa mkopo tutakupa riba 20%, nyingine ukaenda 40%, 50%. Kwa hiyo kabla hujachukua mkopo popote, lazima ufanye window shopping, uangalie sehemu mbalimbali na uangalie rate ambazo wanakupa katika mkopo husika. Lakini pia ni muhimu kusoma terms and conditions. Terms and conditions ni zile masharti na vigezo, vigezo na masharti. Mara nyingi unakuta taasisi nyingi wanakuwa wanazitwist kwa namna ambayo unajua we hujasoma, lakini kama umechukua mkopo na kwenye terms and conditions imeandikwa kwamba utakaposhindwa kulipa mkopo huu basi dhamana yako itachukuliwa immediately. We haukusoma, sawa, umedefault ukifahamu kwamba labda pengine labda upo kwenye grace period, yani kipindi kile cha msamaha wa mkopo. Alafu kumbe terms and conditions zako hazikukupa grace period. Alafu immediately unajikuta kwamba unaishia kupoteza mali yako ya dhamana. So ni lazima usome vigezo na masharti uvielewe. Ni heri ukachukua yale makaratasi, ule mkataba, ukaenda ukakaa nao nyumbani hata wiki hata siku ngapi, uvielewe kipengele kwa kipengele, ili mwisho wa siku usije kuingia gharama kubwa kwa sababu tu haukusoma vigezo na masharti. Lakini pia sishauri mtu ambaye anakopa kwa ajili ya kuanzisha biashara. Kwa sababu gani? Unapokopa kuanzisha biashara unakuwa unajiongezea gharama badala ya kujiongezea faida. Unakopa kwa ajili ya kuanzisha biashara, una service ya kulipa mkopo, una riba ya mkopo, una kodi ya frame, una tozo na kodi mbalimbali zinazohusiana na hizo biashara. Unahitaji kumudu maisha yako, gharama zako za maisha. Na hapo unakupa kwamba mtu mwingine pia amekopa mkopo mkubwa, kwa hiyo ana pesa kwa ajili ya kununua gari, ananunua gari ya kuendea kwenye biashara. Kwa hiyo unajikuta pia na gharama za kuservice ile gari. Mwisho wa siku unajikuta kwamba biashara inakufa. Hakuna kipato ambacho kinarudi katika biashara, kwa sababu biashara inabidi ijiendeshe. Lakini endapo kila pesa yako inaenda kwenye kulipa mkopo, inaenda kwenye kumudu gharama zako, gharama za gari, kumudu taxes na gharama nyingine za biashara, mwisho wa siku unakuwa hukuna pesa ya kukuza mtaji wako na kukuza biashara yako. Kwa hiyo sishauri mtu anayekopa kwa ajili ya kuanzisha biashara, rather kopa ili kuendeleza biashara. Kama unaanza biashara, anzia hapo ulipo, anzia na kipato chako. Jikubali kwamba mimi bwana, uwezo wangu wa hii biashara ni shilingi 10,000, nitaanzia na hii shilingi 10,000, na endapo nitakopa, sitakopa kiasi ambacho kitazidi 100,000. Angalau hapa katikati, worst come to worst, naweza nikajibana nikafanikiwa kulipa huu mkopo, na nitakapoongeza kipato hiki kwa kiasi cha shilingi 100,000, basi hii pesa itanipa faida ya asilimia fulani, itaniongezea wateja na faida. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakopa out of potential. Mtu anakopa kwa sababu anaona hii biashara yangu kwa inavyoenda itakuja kunipa wateja wengi, kwa hiyo ngoja ni expand mapema, I make room for wateja. Hiyo ni mbaya, kwa sababu unaweza uka expand ukajiongeza alafu wateja wasije. So usikope out of potential, kopa out of mambo ambayo unayaona. Calculate mahitaji yako ya mkopo. Nitakapokopa nikaongeza biashara hii au nitakapokuza biashara yangu kwa scale hii, itanipa wateja kiasi gani? Je, itaniwezesha kuendelea kumudu kutoa huduma nzuri kwa wateja nilionao? Kwa sababu wateja ndio huleta wateja wengine. Alright? So rather focus on kuboresha biashara kwa wateja ulionao, and then they will watakuletea wateja wengine, they'll make the expansion for you. But kukopa kwa ajili ya ku make room for more wateja ambao hauna, Ni hatari.
Ni hatari.
Inaweza ikaishiria kwamba utakuwa una stock kubwa ya mzigo lakini hauna pa kupeleka. Na pengine stock yako ni ile ambayo inaharibika baada ya muda, unaishia kupata hasara na huku bado unatakiwa ku service mkopo. Kwa hiyo kopa, lakini kwa kiwango ambacho kinaendana na wakati uliopo na kiwango chako cha biashara, kuiendeleza, sio kuanza.
Mimi labda unifahamishe Coach Wanda.
Naam.
Ni kwamba mtu anapokuwa kwenye changamoto anashindwa kuwa anawaza, anafikiria sawa sawa ama ikoje hii? Au ni watu hawasomi? Mtu kuna mikopo hii ya namna mbili. Tumeshuhudia hizi kesi nyingi sana. Mtu ameajiriwa chini ya mwamvuli wa kampuni fulani.
Baadaye anatoka, kumbe alikopa kupitia ile kampuni. Yaani mimi kwa mfano niko hapa, ninakopa benki fulani, lakini wale dhamana inakuwa ni hii. Lakini sasa mimi nakuwa contract yangu labda imekwisha au labda nimekuwa terminated hapa. Nimekwenda huko, ule mkopo unanifuata huko nilipo. Hapa inatakiwaje kwamba hao walio terminate contract yangu ndo wanatakiwa wakave ule mkopo wangu, au mimi natakiwa ni kama nimeamua kuacha kazi na hama nao ule mkopo?
Atakuwa uhame nao, huwezi ukamuingiza mtu gharama ambayo hajaingia
Sasa si wao ndo walinikopesha chini yao, kwa sababu bila wale nisingepata mkopo.
chini yao, lakini ni sawa, lakini pesa anayokatwa anakatwa nani? Anakatwa kampuni, anakatwa wewe kwenye mshahara wako,
Ninakatwa mimi.
si ndio?
Lakini sasa mdhamini alikuwa nani pale?
Mdhamini ni kampuni, yes, lakini kiuhalisia pesa ambayo anakupa mdhamini ni pesa ambayo unaifanyia kazi. Kwa hiyo utakapoondoka inabidi uondoke na madeni yako, uweze kumwachia mtu mwingine deni. Watakopa wangapi basi katika hiyo taasisi, na taasisi itawezaje kujiendesha baada ya hapo?
Kama mtu anakuwa yuko terminated, watu wamevunja mkataba, kampuni imevunja mkataba kabla ya muda labda.
Aondoke na deni lake. Kampuni ndio imevunja mkataba. Hapo inabidi uangalie namna ya kucompensate.
Kwa sababu kama mpaka wanafikia hatua ya kumterminate mtu, which means wameshapiga mahesabu na wanajua na mkopo na vitu kama hivi.
Yeah, mara nyingi kampuni nyingi huwa zinatoa, wanampa mtu at least mishahara mitatu wanapomterminate kabla ya contract. Yes, wanakupa at least mishahara mitatu ya kukusogeza wakati unatafuta sehemu nyingine ya kufanya.
Nyingine.
Lakini kwenye swala la mkopo, I think that's your own liability. Mkopo huwezi ukabaki kwa kampuni.
Okay. Kwa hiyo mtu ukikopa, ukiondoka popote utahama nao.
Inakubidi uhame nao. In reality inakubidi uhame nao.
Kwa mfano, kwa sababu mikopo kuna hiyo kuweka nini collateral ile mnaita.
Yes.
Kuweka labda dhamana ya kitu kwamba mimi ninachukua labda ninaweka nini nyumba ama ninaweka labda gari hivi kupata hiyo fedha. Lakini kuna wengine ambao wanakopesheka kwa sababu wao wameajiriwa chini ya taasisi fulani ama ni mwajiriwa wa serikali. Kwa hiyo mikopo si inatofautiana na namna hata ya marejesho yake.
Exactly. Yeah, inatofautiana kwa sababu kukopa kwa njia ya mwajiri maana yake malipo yako yanakuwa kutoka moja kwa moja kutoka kwenye mshahara wako kwenda kwenye, yes, juu kwa juu.
Wanakata juu kwa juu.
Yeah.
Okay. Haya. Kwa mtazamo wako, mtazamo wa kifedha, misingi gani humfanya mtu kuona uwekezaji kama hitaji la lazima sio hiari? Kuna watu ambao wanaona kama uwekezaji ni hitaji la lazima na sio hiari tu.
Yeah, ni kwa sababu unapowekeza unapata chanzo kingine cha fedha, unapata pesa ambayo itakuwezesha kumudu gharama zako za maisha kwa ubora zaidi, lakini pia unapata pesa kwa ajili ya akiba na unapata pesa ambayo itakuwezesha kwa ajili ya malengo ya kustaafu. Unajua watu wengi wanafahamu kwamba kustaafu ni labda kutoka kwenye ajira baada ya umri wa miaka 60 kama ilivyo.
Yeah.
Lakini kustaafu ni pale ambapo mtu unakuwa umefikia kiwango chako cha utafutaji, umepata pesa ambazo zinakutosheleza kwa ajili ya maisha yako, and then unasema basi mimi sitaki tena kuendelea na biashara za utafutaji, nitaendelea kumudu gharama zangu za maisha kulingana na kipato ambacho kinaingia kulingana na pesa ambayo nimewekeza. Kwa hiyo uwekezaji unakupa pia leverage ya kustaafu mapema. Unaweza ukaamua mimi by miaka 40 nataka niwe nimeshawekeza pesa ya kutosha ambayo itakuwa inanipa kipato cha kila mwezi ambacho ningekipata kama ningekuwa nipo kazini. Lakini endapo nitakipata ikiwa nimepata kupitia njia ya uwekezaji, then hakuna haja mimi kwenda kazini. And then mtu anastaafu.
Na labda tuongee hili. Tunashuhudia hata wastaafu wengi kama ambavyo tumesema hapo. Wastaafu wengi huwa kile kiinua mgongo na ile pension wanaopata ile fedha. Wengi huwa wanakuta hawana elimu ya fedha. Mwisho wa siku unakuta mtu maskini amestaafu, labda ni mwalimu ama labda askari, alikuwa hajajenga, ile fedha ndo anataka ajenge nyumba, alafu apate kitu cha kufanya wakati ule ule. Unadhani taasisi za kifedha zinafanya sawa sawa kutokutoa elimu kwa hasa wastaafu? Maanake wengi inaonekana hawana elimu. Mtu amepata milioni 70, hajawahi kuipata tangia maisha yake yote, amemaliza akapata pension yake milioni 80 hapo au 100. Anaanza hapo hapo ataka ajenge nyumba nzuri, lakini pia apate kitu cha kufanya sababu amekwisha staafu sasa.
Yaani unavyoenda kwenye elimu ya fedha kwa wastaafu, unakuwa umeenda mbali sana. Elimu ya fedha na uwekezaji inabidi itolewe mashuleni. Mtu awe na misingi mizuri ya hii elimu tangu yupo darasa la kwanza, afahamu kuna kitu kinaitwa akiba, afahamu kuna kitu kinaitwa uwekezaji, kwa sababu kuna aina ya uwekezaji ambao inabidi ufanye na utapata manufaa yake baada ya miaka 25. Pengine umri umeenda. Ukianza sasa hivi unaweza ukajikadiria kwamba pengine nisiwepo, lakini hata kama ukiwekeza kwa umri huu bado watanufaika wale ambao utawaacha. Lakini kimsingi kuna uwekezaji ambao ni kwa ajili ya malengo ya muda mrefu ambao mtu inabidi aanze hata akiwa mdogo. Kwa hiyo elimu hii ni muhimu itolewe kuanzia mashuleni, kuwa na syllabus kabisa ya elimu ya fedha, kama ambavyo kuna syllabus kwa ajili ya masomo ya stadi za kazi au hisabati, liwe ni somo kabisa la elimu ya fedha, watoto wajengewe misingi mizuri, ili sasa huyo mtu mpaka inafika umri wake wa kustaafu ameshawekeza pesa nyingi za kutosha, ana elimu ya kutosha, anafahamu uwekezaji kwa kina, ili sasa itakapokuja kwamba amefika sasa kupata kwenye pesa yake ile ya kiinua mgongo, ana uwezo wa kuifanyia
Ndio. Ndio.
Uwekezaji mzuri na akatimiza malengo yake ya uwekezaji hata kama akiwa mzee. Lakini ukiwa na elimu nzuri ya uwekezaji na ukiwa umeanza mapema, basi utaweza kufanya mipangilio mizuri ya uwekezaji wako na bado ukanufaika na uwekezaji wako katika hali ya uzee. And actually inashauriwa pia wazee kuwekeza, kwa sababu utakapowekeza utakuwa unapata kipato ambacho hautakuwa tegemezi kwa jamii inayokuzunguka. Kuna huu msemo huwa tunasema kwamba chaguzi ni lako. Either uwe mzee mtoa lawama
Huyu mzee mwenye gubu.
au mzee au uwe mzee mwenye gubu au uwe mcheza golf. Unajua? So huwezi ukacheza golf kama una stress za maisha, ndugu yangu.
Yeah.
So ni lazima ujiwekee misingi mizuri ya uwekezaji mapema, ili itakapofika sasa unafika umri wa kustaafu, unakuwa unakula tu faida zako za uwekezaji. So hata kwa huyu mzee ambaye sasa ndo amepata kiinua mgongo, hajachelewa. There is no late. Tunasema kwamba muda mzuri wa kupanda mti ulikuwa miaka 10 nyuma, muda mzuri mwingine ni leo. Kwa hiyo hata kama ni mzee amepata kiinua mgongo, bado ana uwezo wa kuwekeza pesa yake na ikamlipa vizuri. Tutolee mfano huyo huyo mzee ambao umesema anapata kiinua mgongo labda cha milioni 70 kama ulioitaja. Pesa hii akiwekeza katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja anaweza akapata mpaka faida 12% kwa mwaka, ambayo itakuwa ni shilingi ngapi? Milioni 70 itakupa kama milioni 8 na laki 4, right? Milioni 8 na laki 4 akigawa kwa kila mwezi atakuwa na shilingi 700,000. Mzee ana mahitaji gani ya 700,000 ambayo ikaweza isimtoshe? So unaona moja kwa moja kwa anakuwa na kipato ambacho kinamudu gharama zake yeye moja kwa moja za maisha bila kutegemea watoto wake, wajukuu au watu ambao pengine wangetakiwa kumhudumia. Kwa anakuwa anajihudumia mwenyewe. Unazeeka kistaarabu, unakuwa hauna lawama na watu wanakuwa hawakuchoki haraka.
Una staafu kwa ufahari wanasema.
Kwa sababu ukiwa pia mzee alafu na lawama sana, watu wanakuwa wanakuhesabia siku, kitu ambacho sio kizuri. Yeah, so ni vizuri kujiwekea misingi mizuri ya uwekezaji mapema ili uweze kunufaika na uwekezaji wako hata ikifika umri ambao umekuwa mzee. Lakini ni vizuri waanze mapema. Sisi wengine tumechelewa. Hata kwa mimi ambaye nilijitahidi angalau kuanza kuwekeza, nilianza kuwekeza miaka 10 nyuma. Lakini kimsingi ilibidi nianze kuwekeza day one. Yani ilibidi tuanze kuwekeza tangu tuko shule ya msingi. Kwa sababu mimi nashukuru kwamba nilipata elimu ya fedha nikiwa mdogo sana. Baba yangu alinifundisha kutunza akiba. Alitupa challenge nyumbani, alitupa vibubu. Unafahamu vile vibubu ambavyo vina sehemu ya kuweka tu, haina sehemu ya kutoa.
Ya kutoa Ukitaka kutoa kwa uvunje.
Yes. So tukapewa vibubu wote nyumba nzima. And then akasema atakayefanikiwa kuweka shilingi 10,000 ndani ya miezi miwili nitamfungulia account. So mimi ikiwa kila pesa ninayoipata ninaweka. Hata pesa ya kula shule nilikuwa ninaweka. So ikapita miezi miwili, so kila mtu haya sasa leteni vibubu vyake, wengine walikuwa hata hawana. Mimi kwenye kibubu changu nilikuwa na shilingi 16,000. Kwa hiyo kwa ile 16,000 nilikuwa nime enda beyond the expectation. Kwa hiyo mzee alifurahi sana, akanifungulia akaunti yangu ya kwanza kabisa, na ndio akaunti ambayo niko nayo mpaka leo. Hiyo hiyo account. Kwa hiyo nilianzishwa misingi zamani ya kuanza kutunza fedha na uwekezaji. Ndio maana nilipoanza kupata sasa kipato nikawa nafahamu kwamba hii pesa inabidi izalishe kwa namna gani. Kwa sababu by then nilikuwa bado sijafahamu kuhusu UTT, nilikuwa sijafahamu kuhusu hisa, nilikuwa sina ufahamu mzuri. Kwa hiyo nikawa angalau ikifika kiasi fulani naweka katika fixed deposit. Ndio ambayo nilikuwa naifahamu. Kwa hiyo ikimachua natoa na amesha fixed deposit nyingine hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo nikajikuta nakuza mtaji wangu mpaka the time that nimekuja kupata kujua kwamba kumbe kuna mfuko wa pamoja, kumbe kuna kununua hisa, kumbe kuna hati fungani. Nikajikuta kwamba tayari nina mtaji ambao kaniwezesha kuingia katika uwekezaji kwa urahisi zaidi. Lakini I started from scratch. I made my first million. Mimi mwenyewe sikupewa, kwa sababu nilijengewa misingi mizuri nikiwa bado katika umri mdogo.
Unaona sasa, angalau mwenzangu wewe baba alikuwa na hiyo vision.
Yes.
Wazee wengine hawa hawana wenyewe kwanza hawana hata elimu ya fedha. Kwa hiyo
Ndio inabidi tuendelee.
lucky you, nasema lucky you.
Yes, lakini ndio inabidi sasa tutafanyaje? Tumechelewa, lakini haimaanishi tusiende. Inabidi tuanzie hapo hapo tulipo. Tuelimishane sisi na sisi, wazazi waelimishane na watoto wao, tufahamishane kwamba hivi vitu vipo na vina umuhimu kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye pia.
Kwa watoto wako wewe pia utawatengenezea hivyo.
Muhimu sana. Muhimu sana, lazima. Ona kwa mfano mimi nimeona manufaa ya uwekezaji na nimeona nije mbele ya hadhara kueleza pia manufaa ya uwekezaji, na vivyo hivyo hata nyumbani kwangu lazima, kwa sababu uwekezaji pia unaanzia katika jamii inayokuzunguka. Mama anapohimiza uwekezaji kwa watoto wake, kwanza mama anapokuwa supported kufanya uwekezaji, anaweza kuweka elimu hiyo na ufahamu wa uwekezaji kwa watoto wake kwa urahisi sana. Mama ndio mlezi. Kwa hiyo katika uwekezaji pia katika level ya familia ni lazima umhusishe mwanamke.
Sawa, mara nyingi wababa huwa wanafanya maendeleo bila kuwahusisha wamama, wanakuwa wanafanya Yes, wanakuwa wanafanya maamuzi ya kifedha ambayo hayamhusishi mama, which is wrong.
Wanasema atakiwa hata kujua mshahara wako.
Wakati mama akiwa na ufahamu huo kuhusu uwekezaji, ni rahisi zaidi mama kumfundisha mtoto wake uwekezaji. Sawa, equally baba, lakini kama kukiwa kuna involvement ya uwekezaji kwa familia inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu unapowekeza pia kwa level ya familia unajengea watoto wako misingi mizuri ya kifedha, pamoja na kwamba unaweza ukawaachia elimu, okay? Elimu hii ya shuleni, lakini pia unapowapa elimu ya uwekezaji na fedha ni uwekezaji mzuri sana na urithi mzuri ambao unaweza kumpa mtoto, kwa sababu unakuwa umempa kitu ambacho kitampa kipato cha kudumu katika maisha yake.
Binafsi umeshawahi ku run out of money kabisa, yani ushakuishiwa kabisa ni
Sijawahi. Sijawahi. Haijaitokea. Kwa sababu mimi ni yule mtu ambaye I'm very cautious with money. Mimi kwanza ninachokifanya, huwezi ukanikuta nina hela ovyo ovyo. Kama hapo si unikuta nilikuwa na hela kwenye simu lakini nikainunulia nini? Nikainunulia hisa. So you'll never find me with cash. Pesa yangu mimi naelekezea sehemu ambayo inaweza ikanipa faida. Kwa sababu unafahamu kwamba ukishakuwa na hela kwenye simu, ukishakuwa na hela cash, ukishakuwa na hela kwenye benki, ni rahisi tu ukachanja ukatumia. So mimi najipa nidhamu ya fedha kwa kuwekeza. Pesa yangu yote inaenda kwenye uwekezaji, ikiingia imetoka. You only find me with pesa ambayo itanitosha kwa ajili ya vocha, kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani ya muhimu, maybe kwa ajili ya mafuta ya gari basi. Lakini pesa sijui ya kuspend ya kunini, nitakuwa na budget specific ambayo labda najiwekea nitatunza labda shilingi 10,000 10,000. Itakapofika 100,000 labda nitanunua nguo. Itakapofika labda shilingi ngapi nitanunua kiatu. Lakini I'm not a reckless spender. Mimi situmii pesa vibaya.
Entertainment wewe hujajiwekea kufurahia maisha kama ulivyosema, eh?
Kufurahia maisha ipo.
Ile kama kila weekend Ijumaa hivi.
Sio kila weekend. Hapana. At least mara moja kwa mwezi, na yenyewe ni unaenda tu sehemu unakula dinner, unakunywa ka mocktail, unarudi nyumbani.
Eh?
Yes.